Okay, kitu cha kwanza ambacho leo hii tutaanza nacho ni kuangalia zile pair ambazo tumezidiscuss last week, zimefikia wapi mpaka sasa hizi. Kilitokea kile ambacho tulikisema kitatokea, na kama kikutokea ni sababu gani iliyofanya kisitokee. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa cha kuweza kucheck, na nadhani itakuwa ni namna moja ya kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukazifanya hizi mambo sasa kwenye analysis. Sawa sawa. Asante kwa ambao washa join, japokuwa tumechelewa kidogo, maana ilikuwa tunaanza saa 2:30, lakini tunaanza saa mbili dakika arobaini na tunaanza dakika mbili, saa 2:49 hiyo, japokuwa si mbaya. Tunaweza tukaanza. No, tatu, so, kitu kama hicho. Tutakuwa pamoja jamani kwenye webinar kadhaa. Mara nyingi kila Jumamosi ninapokuwa na muda siku ya Jumamosi nitakuwa nafanya webinar ili tuweze kucheki tunasaidiana vipi hasa kwenye fursa kama hii. Kwa hiyo thanks kwa walio join. Siku nyingine nikituma unaweza ukashare na watu ili tukapata watu wengi, ili tukazidi kucombine idea nyingi zaidi. Kwa hiyo kitu cha kuanzia tutaanza na EURUSD. EURUSD ambayo tulifanyia analysis wiki iliyopita, na nadhani ndio pair ya kwanza ilikuwa kuifanyia analysis. Tutacheck tulipredict nini, kimetokea nini na kwa nini kimetokea, na kama kimetokea hiki so next week kinaenda kutokea nini. So this was analysis, ilikuwa ni monthly. Hii ilikuwa ni weekly, ambayo tukasema kwenye weekly kuna something like head and shoulder, so tuna expect kwamba this market itakuwa inaenda down, itakuwa inaenda down. Lakini pia kuna VSM ambayo tunasema hapa safari ya market ndio ilikuwa inaanza kutoka juu itaelekea chini. So kitu ambacho tutategemea sisi market ni kuvunja this channel ambayo ilikuwa ni from this shoulder to this shoulder, lakini still bado ina hang hapa kuweza kupandisha juu au kuweza kushuka chini ikatoboa. Nadhani ndio kitu ambacho tulikiongelea kwa wiki iliyopita. Lakini tukicheki daily market ilifanya kitu kama hichi. Wakati tunafanya this analysis market ilikuwa maeneo haya. Market ilikuwa maeneo haya. Kwa hiyo tuka expect market itapandisha juu, lakini nikasema entry mojawapo ya kusubiria ni mpaka ivunje this channel, na kama itakuja ivunje that trend, na kama itakuja ku retest basi ikiretest sisi ndo tunaingia tunaenda juu. Lakini nikasema pia entry nyingine ambayo kwa passion unaweza ukaipata ni kusubiria market ifike huku juu au hapa, then utageuka nayo mpaka chini. Lakini fair enough, market haikufika kwenye hii channel, so iliweza kugeuza mapema kabla hata haijafika, ikavunja channel hii hapa ya kwanza, ikaja ikavunja kwa this ilitokea hapa mpaka hapa, imevunja. Kwa hiyo ilikuwa na momentum kubwa sana kushuka chini. Inaweza kuwa imechangiwa na vitu vingi, kwa mfano kwa sababu ilikuwa ni wiki ya NFP, wiki ya mwisho kwa wiki ya kwanza kwenye mwezi kuna NFP, so inawezekana ilichangiwa na NFP, lakini pia market makers walihitaji market iweze kufika huko mpaka kwa hiyo siku. So tumeona market imevunja, iko nje kabisa, then imekuja kufunga na something like what, like harami. Kwa watu wanaojua kutrade candlestick, kwa wale wanao trade candlestick, wanajua ni jinsi gani Unaweza ukaitrade hiyo harami. Harami mara nyingi tuna trade breakout, tuna trade breakout ya
Candlestick. Kwa hiyo trade.
tuna so ni vitu ambavyo kama kuna watu, kama mtu anajua kutrade harami, kuna harami ya reversal na kuna harami ya continuation. Continuation naweza nikasema kama hiyo inawezekana ikawa ni harami ya continuation. Ni ile harami ambayo, harami kwanza ni mama na mtoto. So kama mtu ambaye hujaelewa bado maana ya harami, harami ni mama na mtoto. Unaposema mama na mtoto, what? Kunakuwa kuna candle kubwa moja, lakini kuna candle nyingine ndogo. Ndio tunasema mama mwenye mimba. Kwa hivyo candle kubwa moja, this one bearish candle, lakini tuna bullish candle ndogo, lakini hii imevunja channel. So if you need to trade this as continuation, it means you must wait
Kwani Huku nimekuwa gumu sana sasa hivi.
this harami. Kwa hiyo nategemea, tuna expect kwa mtu anayetaka kutrade hii kwa hapa, this is daily, kumbuka Ijumaa tulipandisha, chora hapa, then entry yako itakuwa hapa. So kama market itafanya breakout ya hii harami, hiyo itakuwa ni utaanguka nayo chini.
Line kapibara juu.
So sawa. Hakikisha ukijoin unazima mic ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu zikisikika sauti nyingi nyingi inakuwa inaleta tatizo kidogo. Sasa kwa zima, ukijoin hakikisha unazima mic ili tuende faster faster, tuwe na muda mfupi kidogo, lakini tunapata vitu vingi. Sawa sawa. So guys, hiyo ndo namna ya kutrade harami. Kwa hiyo sisi tuli expect market itapandisha juu kwa sababu tulishatoka kwenye this channel, lakini tulishatoka kwenye this channel ambayo ilikuwa ni tukasema it's like a fake breakout, ime break lakini still imerudi juu. Kumbe ilirudi juu labda ni kufanya stop hunt na vitu kama hivyo, lakini market imeweza kushuka chini. Sasa imeshuka chini, imevunja kabisa hivi vitu vyote. Kwa hiyo tunachoki expect sasa si market kwenda juu tena, inawezekana ni safari ya market sasa kuanza kushuka chini, kuvunja this channel. Kumbuka hii ni EURUSD na hapa time frame ni daily. Kwa hiyo tuna expect sasa market itaanza kushuka chini, itakuja kuvunja this one here na kwenda chini zaidi. Kwa hiyo tunachokisubiri hapa, moja ya kitu ambacho mimi nakisubiri, moja ya setup ambayo naisubiri ni itokee kwanza, kama ikitokea breakout ya hii channel, subiri channel ivunjwe, tuje kuretest kwenye channel, then tufanyaje? To go down. Kwa hiyo hii ni safe entry kabisa kwa sisi kusafiri mpaka kufika hapa chini. Na tukizungumzia mpango wa pips, kwa sababu the issue tuna hunt pips, au sio? Hapa pana pips kama 500, 500, kuna 579 kabisa. Hizi ni pips free kabisa, ambayo kwa mtu kama ana passion ya kusubiri setup nzuri ana uhakika wa kuzila. Kusubiri setup nzuri una uhakika wa kuzila, nzima nzima zinakumwagikia. Kwa hiyo nadhani ni kuendelea kuwa na passion, kusubiri setup. Setup ni nzuri sana kwenye EURUSD. Watu saizi wengine ukikutana na matrader wengine wanakuambia EURUSD bana pair wengi ile, mimi hata si trade, no. Haieleweki inavyo move. No, tafuta setup, tafuta setup. Setup nzuri zinapatikana ukiwa na time frame kubwa, unawinda setup nzuri, ukikamata hiyo setup unakuja unaingilia kwenye time frame ndogo, unapata good entry, clear entry kabisa ambayo lazima utasafiri nayo. Kwa watu wanao swing haswa haswa nadhani ndio watakuwa wananielewa. So tuna vitu vingi vya kuvifanya leo hii, kama si vingi sana basi tuna vitu vingi vya kushare. Kama kawaida, baadaye nitakaribisha maswali. Kipi hujaelewa ninavyofanya uchambuzi au ninavyofanya analysis, lakini pia kipi unahitaji kuelewa nje hata ya analysis, na nikiwa na uwezo wa kukuelekeza basi nitakuelewesha. Kwa kuna kitu kama hicho. So kama market iliweza kuvunja hii na nini what channel ya ndani, kwa nitasubiria hapa itafika hapa, ita act vipi, itatoa setup ya kupandisha juu, ambapo kama itapandisha juu basi inawezekana ikawa ni kuretest, ili test juu ndani then itaanguka. Na expect kitu kama hiki kutokea, lakini expectation hazifanyi market ika move kama mimi ninavyotaka, lakini mwisho wa siku nitaangalia market ina behavior gani inapofika kwenye maeneo ambayo mimi ni target zone. Tukiingia kwenye 4 hour kwenye hii market, unaona kabisa iliweza kufika juu hapa ika retest. Ilipo retest ikatoa bearish candle. It means kwenye candle ya daily ambayo ilikuwa inapandisha juu, bullish candle kwenye daily ilikuwa inapandisha juu, it means ilifunga na what? Na kitu kama bearish harami. Sasa hii harami ambayo ni ya reversal. So tunategemea, I am expecting kwamba Jumatatu inawezekana market ikashuka au hata ikifanya chochote hapa cha kuzingua, lakini na expect zaidi market ikaweza kushuka kwa sababu tayari iliacha harami. Japokuwa Jumatatu ni siku ambayo ina fake out nyingi sana. Yaani mara nyingi hata kama hujajua, mara nyingi sana loss zinatengenezwa Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo market makers au dealers wanatumia sana kututrick sisi kuweza kuingia kwenye position ambazo sio za ukweli na vitu kama hivyo, lakini it's okay. Kwa hiyo tumefunga na harami, na ukijaribu kuangalia ni very clear kabisa retest, clearly test. Kama wale wa no retest no entry, basi hii ni entry yao moja nzuri sana kuitrade. Lakini nikienda kwenye 1 hour nitakutana kwamba ilisha retest pale ikaanza kushuka chini. Kwenye 1 hour ilisha retest pale ikaanza kushuka chini. Okay, sasa kama inaanza kushuka chini, what I'm expecting, nikiingia kwenye 15 minutes, mara nyingi pia wanapenda sana kutumia 15 minutes. Nikiingia kwenye 15 minutes, naona vitu fulani. Kuna this one here ikawa kama M na hapa tena ikawa kama AW, alafu then market ikaanza kuondoka. So kama iliweza kuondoka na hapa ikaweka na kitu kama W, inaweza ikashuka chini. Ile imeshuka chini iko na mchoro kama huo. So Jumatatu kama market ikianza kwenda juu Jumatatu au ikishuka chini Jumanne, what I'm expecting mimi ni kutafuta entry aina moja ambayo itanipa opportunity ya kusell. Nitatafuta entry ambayo itanipa opportunity ya kusell, kwa sababu kusell mimi ndo yani nishajua trend saizi ni downtrend. Kwa hiyo natafuta entry ya kufanyaje, ya kusell. Hichi kitu nishakiongea kwenye webinar iliyopita, kama mtu akwepo basi naweza nikakirudia tena. Moja ya rule ambazo nazitumia mara nyingi ni don't trade against the trend. Nikishajua trend hii general trend ni downtrend, basi nitatafuta opportunities za kusell tu. Nikishajua this analysis is up, this is uptrend, nitatafuta opportunities za ku buy tu. So something like that. Okay, kuna brother anaandika, sijui anaandika nini. Kuna mtu anatumia screen yake hapo kuandika, sijajua anaandika nini. Brother unayeandika unaweza ukafuta tu hizo, maana hata sizielewi. Lakini andika, andika kama kuna kitu unataka kuniambia, kuniuliza, go kwenye chat pale, andika. Nenda kwenye chat andika. Sawa sawa guys. Okay, naomba tuendelee. Kwa hiyo hii ilikuwa ni 15 minutes ambayo ni imeonyesha kabisa ni reversal kubwa, ni reversal nzuri ambayo ilikuwa imeshatokea na market iliacha M, something like that. So na expect Jumatatu tukianza tutakuwa tunapandisha juu market, then tutashuka nayo chini. Hiyo ni EURUSD ambayo tuliifanya last week. So entry yetu tutakuwa tumetegemea kuitumia last week, hatukuitumia kwa sababu haikutokea. Tulifanya pia analysis ya GBPUSD. Nakumbuka hicho kitu, tulifanya analysis pia ya GBPUSD. Okay, GBPUSD kwenye weekly tuliona kitu kama hiki hapa. Brother aliyechora hayo madude naomba afute kama inawezekana, maana inakaa kama kachora bahati mbaya kujua anachora. Sijui ni nani, sijamjua ni nani.
Yaani wewe mi, yaani mtu ashipata kulala hata vizuri, unaanza kuanza kwa mchana mchana.
Nadhani kama niko mahabusu au niko nyumbani.
Sitaki mabusu wala kitu, unielewa? Ungetaka habari za kuchina hapa, ungetaka kijiji.
Aliyechora screen.
Umetoka kwenye kijiji. Tena nakuomba. Kirudi nikute umemaliza kazi nyumbani.
Naomba hii hapa.
Halafu ukimaliza kufanya usafi hapa,
Bebe.
unatoka. Unaelewa? Unasikia?
Okay, ngoja tuendelee.
Sana concentration kama vitu wenyewe nafuatilia, kumbe ndo kwanza kuangalia leo.
Ngoja tuendelee. So this was GBPUSD. GBPUSD ilionekana kwenye general trend yake kwenye weekly na monthly tuko na downtrend. So tuka expect kwamba market inawezekana ina struggle kuvunja that trend, then ikaenda juu zaidi. Tukiingia kwenye daily, inaonekana kuna tuko tuna channel tofauti tofauti. Tuna channel this one uptrend ambayo tukasema market iko na struggle kwenda kuweza kuikuta trend ya kwenye weekly, lakini pia tukashuka kwenye uptrend tukakuta vitu kama hivyo. Nachokikumbuka vizuri, market muda ule ilikuwa hapa. Market ilikuwa hapa. Kwa mtu aliyonisikiliza siku ile vizuri, GBPUSD alipiga pesa. Nikasemaje? Nikasema I'm expecting Jumatatu market itapandisha juu. Na Jumatatu mara nyingi market inaenda kwenye direction tofauti ambayo wiki nzima itatembea. Kweli Jumatatu ilipandisha juu. Sasa lakini baada ya kupandisha juu ikaanza kushuka chini. Imeshuka chini, imekuja imeretest ya kwanza, imeretest ya pili. This is kwenye 4 hour. Kwa hiyo tulikuwa tunachora M, then tukasell. Tumesell mpaka juma ngapi? Mpaka Ijumaa. Na ndio kitu ambacho nilikisema. Kwa hiyo we have this one, yani Ijumaa hii TP yetu tulikuwa tushaichukua. TP tulikuwa tushaichukua. So kwa mtu ambaye tulienda pamoja, basi hizi pips 189 kwa wiki iliyopita alizitengeneza fresh kabisa. This is GBPUSD. Na movement yake sio ya kitoto, ikikudaka vizuri lazima uenjoy show, yani lazima uenjoy show. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tulivizungumza kwenye GBPUSD na nadhani kabisa kitu imeenda fresh. So sidhani kama kuna mtu wa kulaumu ile webinar iliyopita, iko vizuri. Kama kuna swali lolote naomba uniulize kwenye chat pale ili nianze kujibu maswali, lakini leo nitaenda kuanalyze pair moja moja tu ambayo mi kwangu naona ina opportunity nzuri wiki ijayo, so inaweza kukusaidia,
92, 93.
ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo guys, nitaenda kuanalyze USDCHF. USDCHF ndio pair leo kuianalyze, lakini nadhani ningeanza fresh kwa sababu mimi najua kuna watu tunawaelekeza still hawajajua jinsi ya kuanalyze vizuri na vitu kama hivyo, so hakuna tatizo kabisa. Tutaanza kwenye monthly. Tutaanza kwenye monthly ili niweze kuchora zones, lakini ngoja niende weekly sababu naona data sio nyingi sana, ila aliochora madude kama angekuwepo angeyafuta. Okay, so market ilitokaga huko juu. Nina zone hapa pia ambapo ilifanya retrace ikateseka. Na zone hapo pia, nina zone hapo pia, lakini naweza nikaichora vizuri nikaipandisha juu kidogo hapa, yes. Lakini hapa pia naweza nikachora zone kwa sababu ilisumbua sumbua maeneo haya hapa. Kwa hiyo nina zone pia hapa. Yes, nina mwisho chini hapa, au unaweza kuiweka hapa, yeah.
So vitu kama hivyo. Okay, I have 10 minutes, I have 10 minutes to kumaliza na dakika 10 tuweze kumaliza, so tutaenda kasi kidogo. This is a weekly. Okay, weekly hapo. Naweza kusema nina trend kutoka hapa. Tunapata trend ambayo hii trend ilivunjwa tayari. So case tukiingia kwenye daily nina uptrend kutoka chini kabisa napandisha juu hii hapa, lakini nina trend nyingine hapo juu. Hiyo trend ambayo inatokea this point here napandisha nayo juu. Hii ni trend yangu ya mwisho kabisa kuitumia ambayo nitaitumia kwenye this zone. Lakini pia naweza nikasema nina channel hapa, nina zone hapa. Hii zone ipo naiona kwenye daily. So tukiingia kwenye 4 hour,
Acha useme.
tukiingia kwenye 4 hour hapa pia naweza nikawa na trend nyingine, this one hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo hii pia inaniwezesha mimi kuelewa kwamba market yangu ina move vipi. Sawa sawa. Market ilifika eneo hili ikashindwa kuvunja, ikarudi juu. And I just remember this was a movement moja matata sana ambayo ilipandishaga sana EURUSD, USDCHF. USDCHF sio pair ya kumove sana kwenye trend, lakini ikipatikana ina move kwenye trend huwa ina move so fast. Yani ikitoka kwenye consolidation yoyote inapoingia kwenye movement au kwenye trend huwa ina move so fast. So ilikuwa ni entry nzuri sana kwa ambao wali trade na ambao tuko nao group moja, tuli trade this entry. So tulipandisha nayo juu mapema sana, lakini kwenye group langu nilishatuma, kwenye group kule tulishatuma kwamba kuna zone ambayo tunaenda kuicover, tunaweza kuicover this zone. Hiyo triangle hapo ni zone ambayo sisi ni entry ambayo lazima market itafika juu, lazima itafika juu, na market imejaribu kuvunja. Let's check in 1 hour, 1 hour time frame. Market imeweza kuvunja hapo juu, lakini imerudi chini. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni fake breakout au ilikuwa ni nini, lakini kama imeweza kuvunja ikarudi chini, we expecting kwamba hiyo zone tunaweza tukaifikia. Kwa baada ya kuvunja hapa, market itafanya movement zozote zile, lakini itarudi juu. Inawezekana ilishuka chini kwa sababu ya NFP, au sio? NFP inawezekana ilishusha market chini, lakini ilikuwa tayari inatakiwa kwenda, na kama ni news haibadilishi general movement ya market. Swala tu after a short time of period na expect tutarudi juu. So kama tukirudi juu tutarudi na, kama tukirudi juu tutarudi na something like that ambayo market itatengeneza inverse head and shoulder. Tutakuja juu, then tukitoka hapa market sasa inaweza kaanza kwenda free juu zaidi. Sasa umenielewa hapo nilivyochukua? Tutakwenda something like head and shoulder here, tukivunja, tukifanikisha kuvunja hapa, so itafanya retest then ikapandisha juu. Kwa hiyo Jumatatu ni kutafuta tu entry ya hii ya kubuy. Kama ita sell basi acha isell mpaka sehemu fulani, ita sell mpaka huku, itafanya consolidation, labda itakuja kutafuta trend hapa, then itaanza safari ya kurudi juu. Yani kurudi juu lazima itarudi juu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo unaweza ukaviconsider unapofanya hii analysis ya USDCHF. Kwa hiyo general trend sasa hizi mimi ninayo ni uptrend. Na nategemea kabisa Market itakuja kufeed hicho kirectangle hapo kipembe nne hiki hapa, itakuja kukifeed tu, iko siku moja itakuja kukifeed. So tukifika hapa, lakini kwa watu ambao wanasubiria entry nzuri, mtu mwenye passion zaidi, wale ambao kweli ni maximum passion, wanasubiria hapa kwamba market ikija kufika hapo juu, lazima kutakuwa kuna chance ya kusell. Market imeweza kuvunja zoni mbili kwa mpigo, kwa hiyo haiwezi ikavunja zoni mbili afu ikaenda kuvunja zoni ya tatu. Ikivunja ya kwanza, basi ya pili lazima market ifanye retracement, lazima irudi tena ilikotoka kwa ajili ya kugain momentum. So hicho ndio kitu ambacho tunakiexpect. Tukizungumzia mpango wa pips hapa juu mpaka hapa chini kuna pips kama 232, 232, hizo ni pips zako kabisa, unaweza kuzipata anytime if you need it. Lakini passion ndio kitu cha muhimu, just wait a good entry ambayo ina kila kigezo cha kufanya kuingia, so unaingia tu ili mradi, lakini fanya risk analysis, ujue una risk nini ili upate nini, na kama haiko kwenye strategy yako sasa kwenye risk, achana nayo. So kila entry unaweza kuitrade. Kwa hiyo guys, mimi kwa leo naomba niishie hapo. Ilikuwa very clear, very short, lakini nadhani umepata kitu. Ningeweza kukaribisha maswali. Ningeweza kukaribisha maswali kama yapo kwa dakika kadhaa, maana nilikuwa nimebakiza dakika 10 hivi. Kwa hiyo mwenye swali lolote aweze kuniuliza. Ingia kwenye chat uweze kuniuliza, au washa mic niandikie unasemaje, unauliza nini kuhusu this analysis. Umependa, umechukia analysis ya leo, unaweza ukaniambia. Tumbakiza kama dakika 3 guys, dakika 3. Kwa hiyo kama wote just washa mic then uliza. So unaweza ukaongea chochote afu nikaweza kujua. Nadhani nimebakiza 1 minute, dakika moja kufunga. So niseme kitu guys, asanteni sana kwa kujoin na mimi. Kidogo leo tulifika mpaka 20 muda fulani, kitu kizuri, lakini nadhani tunafunga watu kama 9 hivi, 10 ya 10. So case nadhani kila mtu amepata kitu alichokuwa anakihitaji. Kwa asante sana kwa kujoin na mimi.
Kwa masuala mengi zaidi bani niko Mabibo, Dar es Salaam. Kwa unaweza ukanicheki.